Good morning, our viewers of Mizpah TV. Karibuni sana katika the Nuru Morning Show hapa katika runinga yako ya Mizpah TV, where we keep the fire of your altar burning. It is another Friday ambayo tunamshukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu, amezidi kutupigania, ya kwamba kuona hata siku ya leo it is by the grace of God. We are very grateful this morning ya kwamba Mungu ameweza kutuongoza tangia tulipoanza wiki hii hadi wakati huu. And in our studios today we have Mr. Kimotho. Mr. Kimotho, good morning.
Good morning too.
Asubuhi yako iko aje?
Asubuhi yangu imekuwa njema na yenye baraka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutuwezesha that is siku ya leo, na pia unajua si kawaida, so ndio maana kila wakati ambapo tunakuja hapa tunakuja kushukuru, na kila wakati ni vizuri ukipata ile pumzi. Unajua saa zingine inakuwa ni kama automatic, but wakati Mungu amekuwezesha ni vizuri kukumbuka ya kwamba pia kuna wengine ambao pia hawajaweza kupata nafasi, in so many distress. So it is always good that every time that when you get this opportunity, just also to give thanks and also to remember the other persons. Yeah.
Yeah, that is something that is very important. And before we dive into our conversation today, we are going to have the verse of the day. And our today's verse comes from the book of Matthew chapter 6 verse 34. Matthew chapter 6 verse 34. And the Bible says that therefore do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Sufficient for the day is its own trouble. Na neno hili this morning ambayo tumeweza kuambia kwamba wakati mwingi kama wanadamu huwa tuko na masumbuko katika maisha yetu. Wakati mwingi huwa tunajiuliza nitavaa nini kesho, nitakula nini kesho. But let me tell you, the Bible says that do not be anxious about anything. You know, God has orchestrated everything to work for good for us. Ya kwamba hata tunapoanza wiki, Mungu huwa amepanga ni nini ambacho utaweza kupokea wiki hiyo. Yako ni kuweza tu kumwamini Mungu na kumtumainia ya kwamba mambo ambayo ameweza kupanga juu ya maisha yako yataweza kutimia. And the Bible says that therefore do not be anxious about tomorrow, and for tomorrow will be anxious for itself. You know, it's not being arrogant. It's not being ya kwamba hatujipangi, lakini neno la Mungu linatuambia, unajua watu wengi huwa tuko na masumbuko. We have a lot of things that we are struggling in our lives, and kuna wakati ambapo unasumbuka until a moment ya kwamba hauwezi kukuwa na tumaini ya kwamba jambo fulani litafanyika. Lakini the Bible says that do not be anxious. Wakati hiyo anxiety ambayo uko nayo katika maisha yako ya kwamba kesho nitatoa wapi pesa ya kupeleka watoto shule, nitatoa wapi pesa ya kazi, nitakula nini. Sometimes huwa tunajisumbua kwa kiwango ambacho hatuwezi kuweza kujisaidia. Lakini wakati ambapo una feel that umefika mwisho, just trust in God. Trust in God, because when you become anxious, you cannot solve anything when you're becoming anxious about anything. Because neno la Mungu linatuambia even if you are anxious about tomorrow, there are some things you cannot change. Lakini ukiweka matumaini yako katika Mungu, you will always get the results of God's blessings. Mr. Kimotho, what do you have to say about this verse?
Najua verse, it's very difficult for so many to be able to adopt it, eh? Because what it means is that wachana tuna mambo ya kesho, shughulika na mambo ya leo. But unakuta pia kuna yale that is mafunzo, kuna vitabu, kuna nini. You'll always focus of tomorrow because sometimes na unajipata ya kwamba kile ambacho unafanya leo bado kitachangia kesho yako. So I know it is something that was building on so much faith, and it is something ambayo pia wakati that is when where do you rely upon, where is your faith, where is your belief and everything else. Because ukiangalia verse then therefore do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will anxious itself. When you believe about tomorrow, it is something that we don't know what will happen tomorrow.
Sure.
We don't know what will happen in the next minute, in the next hour. But as long as we believe in God, we are so much assured, we have so much assurance, we have and so much confidence that everything will work out very well for tomorrow.
Yeah.
The other thing to add is that do not allow the today, whatever happens today, to make sure that maybe, for example, in a dictate your tomorrow. Just give yourself. I know it's very difficult, but just try, because just like wale watoto ambao tuko na wao, Huyo mtoto ako na so much confidence. The same way also the Bible tells us to have that much confidence. So let us try as much as we can, especially kama saizi kuna so many challenges, just to believe and to give ourselves unto God.
Yeah, that is very important. And our today's Nuru Morning Show in this current affairs segment is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center, a great place for prayer and also a place ambayo utakuja ukue na nafasi ya kuwa katika uwepo wa Bwana. And Mizpah Prayer Center is located 14 kilometers from Nakuru City, and wakati ambapo utaweza kufika katika mlima huu, you will always have your time as a group and also as an individual. And next week we are having the Easter Festival ambayo itaanza date 1 to date 5, and that will be a very powerful sessions. Kutakuwa na very powerful sessions about word, a moment of worship and a moment of prayers, ambapo tutakuwa na intercession because of our nation and because of this season ya festivity ya Easter Festival. And now I have the Daily Nation.
I have the Standard newspaper.
And now we are going to start with the Standard.
So the main story that I can see on Standard today ni the same story that we highlighted yesterday. Na nikiangalia hapa wanasema pesa flow haste, na hii ni baadhi ya the issue ambayo imekuwa ikiendelea pale on the issue of e-citizen accounting. Na nikiangalia hapa private account holding e-citizen billions, and I can see that the persons ambao wamelistiwa hapa according now kwa that is kwa gazeti la Standard, and this is the allegations of from the report that was given by the Office of the Auditor General over 6.3 billion amount that was illegally, that is diverted to an account held at that is Equity Bank. And I can also see now the same story wameweza kuielezea kwa kina na zaidi, because unajua the eCitizen, it is one of the platform ambayo that is kuna so many other government that is a charges ambazo ziko pale, so many government services ambazo ziko pale, hadi siku hizi mambo na lands na masuala mengine ambayo yote yako pale yanaendelea pale. And it was an initiative just I now try to curb that is the corruption cases ama the corruption issues ambazo zilikuwa zinaendelea pale in some of the individual offices, because ilikuwa nafika mahali hata kama ni birth certificate, unakuta sijui file imepotea, sijui imefanya nini, lazima sijui ufanye mambo kadhaa, unakuta ni the issue of land transfer na mambo kama yale. But the previous government ambayo ilikuwa pale ilijaribu vile iwezavyo just to make sure that everything imekuwa digitalized so that you can also be able to do it mahali ambapo uko and you can na itakusaidia sana. But now pia kuna challenge ambayo imetokana na these services, meaning is that kama kuna 6.3 billion shillings ambayo inakuwa transferred, that is maybe to a private account, before tuende kwa how they are imekuwa transferred, meaning ya kwamba that is hii revenue imekuwa generated by Kenyans. Hii si pesa ambayo ati imefika mahali ati ikakuwa borrowed. So this is a revenue stream ambayo imeonyeshana ya kwamba the system bado that is iko na ile uwezo ya kuweza ku control some of the charges ambazo ziko pale. So that's why now kuna raise a lot of question is that why is this money not being regulated, first of all by KRA, secondly by that is the CBK, and to avoid all these issues, because unakuta now sasa kuna a company ambayo imepatiwa issues to run the account. Okay, they can be able now to run the account, but the affairs on all other operations of various accounts pale, but no one is supposed to be to, at least hakuna kampuni ambayo inafaa ikuwe ina transact all this a lot of money, na pia kuna ile regulation ambayo inafaa ikuwe iko pale. So I can see that this story imeweza kuangaziwa hapa kwa Standard page 4, and they are saying that the system was meant to simplify government services. It is now under scrutiny for billions lost, that is in other companies on irregular that is accounts ambazo zinakuwa alleged hapa. On Wednesday, a parliamentary committee summoned Equity Bank, that is CEO, the Attorney General, and four others firm linked to the controversial eCitizen platform over the possible loss of that is another that is a 9 billion in revenue through the system. So at the heart of the probe, the Pesaflow Limited, a private firm whose directors now are in scrutiny because of now what has been happening. Na pia tuko na that is a Webmaster Africa Limited, tuko na Electronic Citizen Solutions, tuko na Pesaflow Limited, tuko na Gold Rock Capital Limited, Are also that is a set that is to appear before the House Committee that is to be able now to explain all this. So he now ina raise a lot of questions because if the citizen, it is government initiative, why do we need other private firm to run the system? Because maybe they can, kuna unajua kuna ile maintenance of the system, but not the actual issue ambayo tunaona hapa kama ya transaction, because hiyo ni maswala kama ni malipo ambao wanafaa walipwe, they're supposed to be paid on certain services that they offer or certain services that they do. But being given the legal, that is a way ya kuweza kufanya hizi transaction, it shows you kuna maswala kadhaa ambayo yanaenda hapa. So you can imagine all this money imeenda now to these private companies that is in a illegal way ambayo haifai, na hii pesa ndio unaona ya kwamba ingekuwa imefaa kufanya masuala mengine ambayo tunaona yako pending in our nation. So nikiangalia bado hapa kuna ile tu bado another comment ambayo nikiangalia hapa kwa gazeti la Star inasema, "And now it was used to unlawfully collect 2.6 billion from Kenyans in convenience fee for using this platform." So inamaanisha bado kuna masuala mengine, inamaanisha kuna some of the fees that are supposed to be free, but unakuta ya kwamba bado tunatozwa haya maswala. So the probe follows a special audit reporting covering, that is a 2021 stroke 2022, 2022 stroke 2023, 2023 stroke that is a 2024 financial year by the Office of the Auditor General. So this is something that the MPs ambao ninaona hapa wakiweza kuquestion some of these companies, na hao director tuweza kuwapia ndio that is waweze kuelezea, because unajua sasa ukiangalia hizi pesa unakuta that is kuna zile maybe maswala fulani yaliendelea, that is kulingana na yamefika mahali sasa yako hayapelekani that is the regulations that have been set there also by the Auditor General. So also at a glance hapa nikiangalia 9.4 billion total possible revenue lost linked to eCitizen, 2.6 billion convenience fee collected from users, 6.3 billion revenue diverted through PesaFlow account, 546.69 million total paid for system maintenance support, 195 million paid that is a paid for payment gateway services flagged, that is irregular, that is na pia hapa nikiangalia hapa wanasema hii maswala yote that is from 2021 hivyo hadi 2022, that is 2024. So these are some of the issues ambazo naona zimeweza kuangaziwa. That's why unaona that is wakiweza kusema that is kuna ile money heist ambayo inaendelea.
And that is something that is very sad because we are losing a lot of money that is not being accounted for. And we have a lot of projects, maybe health and education, ambazo ziko na underfunding, and this is something that is really raising a lot of concerns. And we urge the government to work on that because it is something that is affecting a lot of Kenyans. They want to see where their money is going. And in the Daily Nation, page 27, we are going to see in a story that is very concerning in Nakuru County, a deadly catch, the toxic fish trade at Lake Nakuru. And this is something ambayo imekuwa ikiangaziwa kwa muda mrefu. And we see in the Daily Nation, page 27, we see that story, deadly catch, the toxic fish trade at Lake Nakuru. And we've seen a lot of fishermen ambao wameweza kupoteza maisha yao kule Nakuru National Park in the lake. And under the cover of darkness and with little regard for danger, young fishermen slip into waters of Lake Nakuru, driven by rising cost of living and need to survive. They risk their lives by venturing into protected wildlife park, dodging heavily armed rangers. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because we've seen a lot of young people ambao wameweza kupotea in Lake Nakuru. Many of them waliweza kuenda fishing and most of them hawajaweza kupatikana hadi wakati huu. And we see a lot of their names have been mentioned here, and there are a lot of concerns about now the fish that is coming out of Lake Nakuru, because there was a report that was given that the fish ambayo inatoka Lake Nakuru, it is not good for consumption because of some health issues. And katika gazeti hili pia wameangazia some of the problems ambazo ziko Katika Nakuru National Park. And just days ago, the Senate Committee on National Security called for immediate halt of fishing in lake, citing rising numbers of death and forced disappearance. And this is something ambayo imeanza kuangazia because the KWS, they also gave their report about some of the people that were missing in Nakuru National Park. And we've seen there are a lot of challenges ambazo zimeweza kusurround this particular story, because we've seen recently, we've seen the rise of levels of water in Lake Nakuru and also other lakes that surround this region, because we see that katika gazeti hili wameweza kuweka a picture of a house that has submerged. And also we've seen this particular story pia kama vile imeweza kuangaziwa. We see also in Lake Baringo there are issues about the level of water that is rising in that place, and KWS remains open to engage with any documented complaints submitted through appropriate channel, Professor Kanga said, adding the record to show missing persons linked to the park. And this is something that is raising a lot of concerns because many of the fishermen ambao wamekuwa waki break into Lake Nakuru wameweza kukata the fence that was placed in Lake Nakuru, and this is something that is placing the residents of those areas to a risk, because in Lake Nakuru and Lake Nakuru National Park we have a lot of wild animals ambazo zitaweza kuingia into zones ambazo ni za the living places of people that surround that particular area. And then the mining and the Blue Economy Cabinet Secretary Salim Mvurya now in sport said that the fish lake could contain up to 32% of toxic metal. And this is something that is raising concern because we saw ya kwamba waliweza kusimamisha any fishing activity in Lake Nakuru because of the issues about health concerns of the fish that come out of Lake Nakuru. Na we saw previously ya kwamba Salim Mvurya alideclare that it was the fish contained 32% of the lake contained 32% of percent toxic metals content, because there is a lot of issues about pollution in Lake Nakuru. And what began as a desperate measure has now evolved into a structure underground economy which has shifted a lot of things in Lake Nakuru. And this is something ambayo serikali inafaa iweze kuangazia, ni kwa sababu the committee ambayo iliweza the Senate committee also raised a lot of issues kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because this is something that has raised a lot of humanitarian concern, because if that particular fishing process is going on illegally in Lake Nakuru, it is affecting a lot of people, because many of the people ambao wako surrounding that particular place and also in Nakuru City, they depend largely, they buy fish from vendors in the town. Na watu wengi huwa wanatumia a lot of some of the people wananunua fish from the vendors from the in town, and this is raising a lot of concerns about health matters, because hautajua samaki gani imetoka mahali gani. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the risk, and when you get your newspaper you'll be able to read a lot of issues about the people who have lost their lives in Lake Nakuru and also the people ambao wameweza kupotea in Lake Nakuru. And Mr. Kimotho, this is something that imeishi kuangaziwa, and a lot of times we've read about Lake Nakuru, Lake Nakuru, Lake Nakuru. Do we need a permanent solution for this?
I think now for what we can do for now is that let us be observant of the law. If the law says that no one has been permitted to do fishing pale, it remains to be legal. So let us follow the law, because the officers that are there, ukienda kufanya vile watakushika na utashtakiwa pale. And it is something ambayo ilikuwa discussed. And ni kitu ambayo unless iende ichenjiwe, na ichenjiwe na for Nakuru peke yake, itachenjiwa na for the other national, that is a park ambazo tuko nazo hapa, because there are other things that they also look, there are other areas that they see. Because you can imagine also at the same time, if the fish ambazo zinafishiwa pale they are unfit for human consumption, you can also see the risk factor ambayo itakuwa pale, because utaenda ununue ile fish pale, Uende pale ucomplain, kutakuwa na masuala kadhaa ambayo yatakuwa hapo. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale, na ukiangalia kitu ambayo haijaruhusiwa kufanya, inamaanisha siku that is those people that brought those regulations hawakuifanya tu. The other thing is if there are other changes that have ambazo zimearise, na it is upon now the members of parliament and also the Senate to go and sit down and see how they can regulate these laws, so that sasa ndio kukuwe na ile that is uwiano, because unajua at the end of the day hizi sheria ambazo zinatengenezwa zinatengenezewa watu waweze kuzifuata, na kuna zingine ambazo zikifika mahali fulani kunakuwa na environment changes and economic changes na political changes, so inabidi certain laws ziweze kuangaliwa.
Yeah. Yeah.
But as things stands right now, it is legal to do fishing pale. So let us try to be observant of the law to avoid now other cases that may arise.
Yeah. What do you have in the Standard?
Now, okay, now on Standard, that is as page 2, nikiangalia hapa, that is kuna report ambayo iko hapa na inasema that is 30% of working Kenyans earn more through that is the side hustle. Na hii report nikiangalia hapa inazidi kusema ya kwamba that is a 25% of that is the polyjobbers say that the income from their side jobs is more than from what they earn from the main job. The report warns that 4 in 10 Kenyans are at risk of exhausting their funds in 3 months if they have no other income. So ukiangalia na hii report ni report ambayo iliweza kuangaziwa sana because tulianza kuona some of these changes zilianza kufanyika after that is the COVID-19, because there are so many other companies ambazo hawakuweza that is kuresume that is ama cooperate fully. Kuna so many other activities ambazo unapata ya kwamba kuna activity fulani ilikuwa inafanywa na watu kama wanne, but after now the integration of the mambo na internet, unakuta ile kazi ilikuwa inafanywa na watu wanne inafanywa na mtu mmoja, na at the same time ikifanywa na huyo mtu mmoja pia unakuta huyo mtu anaifanya ikiwa kama part time. So unakuta kuna challenges ambazo that is ziliweza kutokana na masuala kama hayo. But also at the same time ukiangalia hapa wanasema that is kuna wengi ambao wamehojiwa kwa hii statistics, inaonekana kwamba kuna zile side hustle ambao watu wako nazo siku hizi, hizo ndio unapata zina that is watu wanaweza kuzipata, kuna zina generate more income. Remember that is wakati kwanza especially COVID-19 that is iliweza kukuja, tuliweza kuona watu wengi sana walitoka now from the white collar job, wengine wakaingilia now the that is biashara zingine. Unakuta wengine sasa walikuwa pale, utakuta mtu akona gari yake pale, amefungua pale, anauza that is a tomato, mwingine anauza potatoes, mwingine anauza bananas na mambo kama yale mengine. So pia iliweza kufunza watu ya kwamba pia ukifanya hii pia bado unaweza generate another income ambayo uko nayo pale. So this information is very good so that now the government can see or can also try to come up with so many ways that ambayo Wakenya wanaweza generate that is a income on their own, na pia at the same time wanaweza jicreatea kazi, because ukiangalia kama that is the government imekuwa ikijaribu sana kutafutia watu kazi nje ya nchi, meaning ya kwamba hao wenyewe wameshindwa ku create now for more avenues ambao watu wanaweza pata kazi.
Yeah. Yeah, wow.
Na tukiangalia nao kulingana na hii statistics, inamaanisha hata yule bado maybe for example ameajiriwa na government ama ameajiriwa na any other private firm, bado anatafuta jinsi ya kuweza kujisimamia, jinsi ya kuweza that is kutafuta kazi na njia nyingine. So the statistics continue showing that Kenyans have also shown a notable that is a resilience and adaptability, with a 47% owning or co-owning a business and many other pursuing that is the side hustle. So the financial wellness monitor by Old Mutual, hao ndio walifanya that is hii maswala, will track the financial that is a health of working Kenyans and also indicate that more Kenyans were satisfied by their financial that is a situation. So ukiangalia pia that is hii statistics iliweza pia kuangalia ni area gani hiyo ambayo watu wengi wameweza kuventure. So na nikiangalia hapo nasema that is 46% of the polyjobbers are in the retail that is a space, 12% are in agriculture, 10% are in hospitality, and 8% are that is in business services, And a transport, that is a transport also industry ambayo pia ni 8%. So unakuta ya kwamba, for example, unakuta bado watu wana engage. Na ukiangalia, that is in agriculture, ukiangalia hii kama sasa hii ni 12%. So hii inamaanisha hawa 12% ni watu ambao bado wako na kazi fulani ambao wanategemea ama ambao wameajiriwa, that is kuanza kupata their income mwisho wa mwezi. But at the same time unakuta kuna side hustle bado ambao wako nayo, na unakuta bado wameingilia kwa masuala ya agriculture, hospitality na pia in business services, na pia wengine kwa transport services, taxi, that is, na masuala mengine ambayo yako pale. Na the report bado inaendelea kusema, the report however notes that 4 in 10 Kenyans are vulnerable, that is, to running out of funds in less than 3 months without an income. So ukiangalia kuna that is wengine wanaweza not more than 3 months maybe, for example ukiona ile income ambayo uko nayo. So it is a good statistic that is to be able now to help us, na pia inatusaidia kufanya projection so that now even now the ministry themselves, they can see now the occurrence of the GDP ambavyo vile ambavyo itakuwa ikifanyika. So na hii ni this one, it is one of a good report ambayo pia inatuonyesha that is a business wise, na pia inatuonyesha where we are economically and how set our mind it is we as Kenyans. Na pia nikiangalia hapa bado wanasema we see that is a downwards trend in financial stress levels. However, 4 in 10 working Kenyans will remain highly, that is a financially stressed. Financially wellness, that is a kulingana na ile ambavyo ilikuwa monitored pale. Na ni kwa sababu ya that is the financial stress inaingia hapa because of the rising that is a living cost of a living, the amount of debts ambazo ziko pale, that is expanding financial responsibility counting to the weight on the household, and also the 40% of Kenyans borrowing to meet their everyday, that is a expense. So this is now the report ambayo that is iliweza kufanywa na the Old Mutual ambao walikuwa wanafanya this monitoring ambao walikuwa wanaweza kuiangazia pale, and it shows you that pia that is kuna watu wengi wanajaribu sana kumeet, that is kulingana na zile that is expense ambazo wako nazo. Many people try now to expand their financial responsibility, na pia that is kuna ile the financial stress ambayo watu wengi that is tumeona that is wako nayo.
Yeah, and thank you for those who are joining us through all our social media platforms at Mizpah TV Kenya. And also, you may send us your feedback on our SMS line on 0799 200 100. And Mr. Kimotho, there is this story about ODM party. And today they are holding their NDC. And katika gazeti hili wameweza kuangazia kwamba ODM crucial test post Raila as a party critical organ meets. And this is something ambayo itaangaziwa kwa undani siku ya leo kwa sababu they are having their first NDC after the passing of their political leader, ODM party leader, Raila, the late Raila Amolo Odinga. And this is something that is being weighted a lot because the kulikuwa na ile kesi ambayo ilikuwa imepelekwa in the tribunal, and we've seen a lot of issues about now ODM party leader Oburu Odinga secured a Pyrrhic win yesterday, allowing his Orange faction to proceed with the contest and special delegates convention SDC amid the intense commotion that threatened to tear it apart. And katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the things ambazo zitakuwa zikiangaziwa katika that NDC. Na katika gazeti hili pia wameweza kusema that we see that opened up the party further power struggle and protracted court battling pitting rivalry faction of Linda Ground of Dr. Oginga and Linda Mwananchi Secretary General Edwin Sifuna. And they've also cited here that the founding leader Raila Odinga long shadow held together ODM nearly 2 decades, masking faction rivalry beneath the unifying banner of his name. And this is one of the concerns ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because we saw that Raila Amolo, during the time that Raila Odinga was alive, there was an issue about how he pulled all the leaders together. And katika gazeti hili pia wameweza kuangazia some of the issues that are underlying because of that division that is always being seen in the ODM party. And katika gazeti hili wamesema although the SDC offers Dr. Oginga an opportunity to stamp his authority and consolidate power, it opens up to the party for more internal fights and court battles. And this is something ambayo Imeangaziwa katika gazeti hili na watu wengi wanatarajia kuona how the ODM party will be able to come out of such a position, because we've seen recently wanasema wanataka power, na katika gazeti hili wameweza kuangazia that issue, because katika gazeti hili they are citing that they want the party is however laying claim to the deputy president slot, but Deputy President Kithure Kindiki and his allies have countered that he will not cede the position. And this is one of the issues that is going to be discussed in that NDC, because they are now going to either agree on backing up the broad-based government under the leadership of President William Ruto, wakaweza kusupport the second term bid, na that is one of the issues ambazo zitakuwa zikiangaziwa katika NDC ambayo itaweza kufanyika siku ya leo. Na we see that the Dr. Oginga's faction has declared support for Dr. William Ruto's second term, while Linda Mwananchi camp led by Mr. Sifuna has turned into fierce critics of the broad-based government. And Mr. Kimotho, I know this is one of the meetings ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na gamu. What do you think about this? Because katika gazeti hili we see there are two factions ambazo ziko in the ODM party. What is the future of ODM party?
Today's meeting is going now try to define the moment now for ODM. And also we are also going to see if how they are going now to retain their political image together as ODM. Na pia hii pia itaweza kusignify the 20 years ambao the ODM itself as the party ambavyo vile ambavyo imekuweko, because kutakuwa na parallel that is NDC, kuna wengine wanasema hiyo ni SNDC. So kuna yale masuala ambayo yako pale. Na ukiangalia after the tribunal ilisema ya kwamba ilitupilia mbali vile ambavyo the secretary general aliweza kutolewa na wakasema waende kutumia that is internal dispute resolution mechanism zao wenyewe waende kuzitumia. It shows you that it might the, if that was one of the agenda ya upande wa kina Oburu Odinga, it might not be the agenda ambayo itakuwa raisiwa pale, because if they raise the agenda, pia nao watakuwa wameenda against the tribunal that was said to hear that case. So inamaanisha pia nao wamekuwa tied, because kama hiyo ndio ilikuwa one of the agenda ambao walikuwa waende wazungumzie hapa, so inamaanisha hawataweza kuizungumzia unless nao pia nao wakuwe na njia fulani ambayo wataweza kuihandle. The other thing is that pia kuna ile resolution ambayo pengine wataenda kupitisha pale so that now they can be able now to work with the government. That is now the side ya Oburu Odinga, because now tuko na the other side ya kina Edwin Sifuna, ambao pia wako against that is the arrangement ambayo iko na the ruling party.
Sifuna, yeah.
So mkutano ya leo ni masuala fulani ambayo yataweza kuchipuka from this meeting. And also at the same time is that I don't know if kutakuwa na the cracks zita widen. We don't know zita widen on which side, because unajua nao pia tumekuwa tukiona ya kwamba kuna ile side ambayo pengine inaonekana inafanya kulingana na vile that is the former prime minister and the late that is Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya, because yeye sana sana alikuwa anaegemea kile wananchi wanafanya, vile wananchi wangetaka kusikia, na yeye kuna vile ambavyo alikuwa anafanya masuala fulani. We also remember that the side of Oburu Odinga au already walisha declare that is the interest that they have wakati wanashikana na the government. Walisema yao ile kiti ambao walikuwa wanataka ni kiti ya DP. Na upande huo mwingine wakina Sifuna nao wanasema nao bado wanangojea wananchi wasikie vile watawaambia kama wata proceed up to the end. So ukiangalia na haya ndio masuala ambayo that is yataangaziwa siku ya leo na yataweza that is kuleta that is another different formality when it comes now to the that is a political alignment of ODM party. Yes. So that is away now from politics, because now unajua sasa siasa zilianza that is kitambo sana, and now we need now to just to adjust, to be used to it, because hata ukiangalia mambo ya masuala ya ODM ndio unaona yakiangaziwa hapa, utasikia tena nayo masuala ya that is the opposition yakiwa pale, utasikia pia naye the president akirespond.
Ni politics, eh.
But pia nao hapa kuna report ambayo ninaona hapa imetolewa na John Mbadi ambayo ni the CS of our treasury. Mbadi warns of economic shock from conflict in the Middle East.
And na tuliona that is John Mbadi ni wale watu hutoa statement vile ilivyo. So saa zingine unajua kuna watu wanajaribu kuipaint kufanya nini. Remember hata kuna wakati alikuwa amesema the government does not have enough money to fulfill the capitation ambayo ilikuwa pale, na ni kitu ilibidi hadi president kuja kuingilia kwa sababu yeye alisema kulingana na ukweli ambao yeye aliuona pale, but kwa sababu tumezoea watu wanakuja na ka statement kengine wanajaribu kuka soften na hawatuoneshi the reality of itself. So now John Mbadi aliappear pale, that is kwa committee, na akasema the initial projection of 5.3% economic growth from 2026 to 2027 financial year could fall to 5.1% due to the war. The CS ruled out that the return of the fuel subsidy, but said the petroleum development levy will help that is to sustain the pump prices. So now akazidi kusema ya kwamba that is due now to the war ambayo imekuwa ikiendelea pale. The secretary, that is the CS warning that the country will not fully was not fully prepared for the unfolding, that is a global shock that has now unfolded. Na nazidi kuelezea that is from the beginning, that is of the war and ambayo ili caught that as many country that is off guard, forcing government to rapidly adjust to that is a emerging economic, that is a crisis. So kuna emerging economic crisis na pia at the same time kuna hii ambayo anasema ni economic shock ambayo imetupata na ambayo iko hapa. Na pia anasema now the CS that has warned that the country is not fully prepared for the unfolding conflict and its potential economic effects and could see a decline in the projected economic growth. Huyu ni CS ambayo that is amepewa majukumu ya kuweza kuangalia na kuproject vile our economy iko na kuangalia certain circumstances, political war and that is other circumstances ambazo zinaweza to affect. Na ukiangalia naye sasa anasema our country is not fully prepared for the unfolding conflict. So it shows that the leaders, they need to come together, all of them, the members of parliament and also the Senate, to be able now to address these issues completely, because now kuna masuala mengi sasa yata affect as long as hii vita itakuwa ikiendelea pale. Kuna masuala juzi jana tuliona pia in some of our local television, that is the tea imekuwa parked pale kwa port, haiwezi kumove, haiendi.
Haiwezi kuenda.
Na pia hiyo tuliona that is imecost around 3 point something billion ambayo that is ile loss ambayo itapatikana pale. So that alone is going to affect the farmers. So how is the government intending now to make sure that at least the effect, hata kama inaonekana pale, the government ikuje ikuwe shield to the Kenyans, ndio hii effect that is isiweze that is a kupata wa Kenya. Pia bado pia at the same time anasema, however, the government has adopted a whole of government, that is approach to manage the potential economic fallout, particularly in the energy sector, with fears that it could cripple fuel distribution in the country. So pia anajaribu kuangalia that is vile ambavyo wataweza fanya, because tulikuwa tumeangalia bado kumekuwa na the fuel, that is a crisis ambayo imekuwa ikiangaziwa hapa. So haya ndio maswali ambayo yamekuwa akizungumzia, haya ndio maswali ambayo yamekuwa akiangaziwa, and it is good now sasa all the leaders, they come together, try to see now how they can save Kenyans, that is kutokana na hii vita ambayo inaendelea pale in the agriculture sector, in the that is in the other business sector, na pia kwa petroleum industry iweze kuangazia ni vipi ambavyo wanaweza fanya, na pia ni some of the expenses gani ambazo tunaweza reduce, ambazo pia zinaweza tusaidia, because unajua sasa hii vita inaendelea na sisi hatuna mahali tuko na hifadhi yetu, that is the mafuta, na pia the issue of the energy, because unaona sasa kuna that is some kama diesel inatumika sana in some of the factories na mambo mengine ambayo yako pale. So that is now the sentiment ambayo iliweza kutolewa, that is the CS ambayo ni John Mbadi.
And as we shift gears, as we wind up, we see our time is moving so fast. Katika gazeti hili, the Daily Nation, we have a very positive story here about Kenya leads East Africa in access to education. Kenya leads East Africa in access to education, and this is a story ambayo it is being highlighted in the Daily Nation, and the headline hapo imeandikwa "Region economic giant scores better than her neighbors in transition rates at all levels." And this is something that we need to celebrate our country, because Kenya children have more access to education than their counterparts within the East African region, according to UNESCO and a new report. And katika gazeti hili wameweza kuangazia that this, Kenya scores better than the neighbors in transition rates at all levels, from the primary level, kuna that secondary level and also tertiary. Na katika gazeti hili wameweza kuangalia some of the percentages ambazo ziko in different countries in our region, in East African region. We have Tanzania, we have Rwanda, we have Uganda and other countries. And we see the report shows that 273 million children across the Eastern African region, adolescent and youth were out of school globally in 2024, despite decades of expansion in education system. And this is something that is alarming in our region because we see a lot of people wameweza ku drop out of school because of matters about financial issues. And katika gazeti hili wamesema 273 million were out of school, and the report ambayo imeweza kuangazia some of the percentages from different countries, how their transition is being utilized in their areas. Now globally, between 1985 and 2000, the transition rate improved from 78% to 88%, which is a very positive thing. Na katika gazeti hili wamesema the cost of schooling was cited as one of the drivers for high dropout rates. Na pia imeweza kuangaziwa in different cities across Eastern African region, because we see that 85% of primary school and secondary institution are private, and also we see that the public schools, they are more affected about issues about dropouts. Now the countries that have made fastest gain combine steady investment with maintaining core policies and gradually adjusting to them. And this is a very positive story because education is one of the most important sectors in our region. And we see that this report ambayo imeweza kuangaziwa, we need also Mr. Kimotho to pull up our socks, because even if tumesema katika gazeti hili wameweza kuangazia that Kenya is the leading one about in matters about transitioning, we have a lot of challenges in matters about infrastructure. And even if it is a positive thing, I guess the government needs to work more. What do you have to say as we wind up now?
The only thing to add on that, if corruption is ifike mahali kuwe zero, tolerated completely, we can do better than that.
Yeah, and that is something that is going to be done by the government. Yeah, thank you so much for joining us in this current affairs segment, and I know we are going to come back in another segment in Beyond the Headlines. Now, thank you for those who are joining us through all our social media platforms, and thank you for those ambao wameweza kututumia their SMS, and also those that are watching us live from different places. May you have a blessed day.